Inaonekana ni wazi kabisa skendo inayoendelea hivi sasa kati ya Ibra na Harmonize imefikia kwenye hatua mbaya zaidi, na kadri jinsi ambavyo muda unazidi kusogea ni kwamba hii vita inaendelea kuwa kubwa zaidi. Leo hii tumeshuhudia majibizishano ya hapa na pale kwenye hii vita ambayo inaendelea kati ya Ibra na Harmonize. Tumeshuhudia jinsi ambavyo Harmonize akimjibu Ibra na Ibra pia akirejesha mashambulizi ya kuweza kumjibu Harmonize. Kwa hiyo tumeshuhudia zile back and forth na kila mmoja akimrusha maneno mwenzake na akimuona ni adui pia kwa upande wake. Tumeshuhudia jinsi ambavyo Harmonize kwa siku ya leo amefunguka mengi sana kuhusiana na Ibra, lakini pia hata Ibra pia na vile vile amefunguka mengi sana kuhusiana na Harmonize. Kuna mambo ambayo wamefunguka wote wawili before tulikuwa tuyafahamu, lakini baada ya Ibra kuweza kufunguka tumefahamu vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tuvifahamu hapo awali. Lakini hata Harmonize pia naye amefunguka mambo mengi sana na tulikuwa hatuyafahamu hapo before. Lakini by the way ni kwamba vita bado inaendelea na wote wawili sasa hivi tunasema kwamba wapo katika vita ambao ni mbichi kabisa. Na kitu kibaya zaidi kwenye hii vita ni kwamba uongozi wa record label ya Konde Gang Music Worldwide wametoa taarifa rasmi ya kumfungia Ibra kuto kujishughulisha na shughuli yoyote ya kimuziki. Kwa maana Ibra sasa hivi hapaswi kuweza kufanya show, Ibra hapaswi kuweza kurekodi wala kuweza kufanya collaboration na msanii wowote ule. Na hii ni hatua mbaya sana kwa Ibra ambayo imeweza kujitokeza kuto kujishughulisha na shughuli yoyote ya kimuziki. Na imagine kwamba Ibra bado pia ana dream kubwa sana ya kuweza kufika mbali, kufanya collab pia na wasanii wakubwa, kuhakikisha kwamba mziki wake unapiga hatua kila kukicha ndani ya Afrika na nje ya Afrika pia. Lakini by the way ni kwamba wenye mamlaka kumsimamia Ibra wamemfungia kabisa Ibra asiweze kufanya shughuli yoyote ile ya kimuziki. Sasa yote hayo yakiwa yanaendelea kwa wakati huu, Ibra kurushiana maneno na Harmonize, lakini pia Konde Gang kumfungia Ibra, ni kwamba bosi wa record label ya WCB kwa maana ya Diamond Platnumz ameonyesha kuingilia kati bifu, na jinsi ambavyo ameweza kuingilia kati ni kama anachochea mambo fulani hivi, au tafsiri halisi bado hadi hivi sasa haijafahamika why Diamond Platnumz amefanya hivi. Na kama umepita kwenye ukurasa official wa Diamond Platnumz utaona kwamba leo hii ameutumia wimbo wa Ibra kwenye post yake ambayo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hata kwa hivi sasa kama utapita kwenye ukurasa official wa Instagram utakutana na hii post ambayo nimekuwekea hapa, ambayo Diamond ameposti picha yake, alafu picha yake ameiambatanisha na background music ambayo inasikika wimbo wa Ibra ambayo inafahamika kwa jina la Copy and Paste. Na baada ya Diamond Platnumz kutumia wimbo wa Ibra kwenye post yake, kuna maswali mengi sana ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Wengi wakijiuliza kwa nini Diamond Platnumz ameutumia wimbo wa Ibra kwenye nyakati hizi ambazo Ibra ameingia kwenye vita kali pamoja na uongozi wa record label ya Konde Gang Music Worldwide. Hata mimi binafsi kabisa nimekuwa najiuliza kuna ujumbe ambao labda Diamond Platnumz anataka kuufikisha ama ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz amekiona hadi kuweza kuingilia kati vita ambayo inaendelea hivi sasa kati ya Ibra na Harmonize. Mimi ni kuachie wewe hili, na mimi ni kwamba itakuwa na jambo lolote la kuweza kuniandikia kwenye comment, basi usiache kufanya hivyo, lakini pia endelea kusalia nasi Mshindo TV kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.